Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Je, ndoto ukiona ndege maana yake kiroho na kibiblia ni ipi? Inawezekana unaona ndege anaruka au umepanda kwenye ndege. Ni nini umekiona ndotoni? Kusoma Yeremia 33:3 anakuambia hivi kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 1 mpaka 14, Mungu mwenyewe anasema ukienda kwenye torati yake au ukafata sheria yake ndipo utakapobarikiwa hivi, utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utabarikiwa uingiapo na utokapo, mifugo yako, watoto wako, familia yako, uzao wako. Watu wabaya watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Utakopesha mataifa wala utokopa, utafika mbali na kuwa mtu mkuu. Kwa kumbe kufata sheria ya Bwana, rafiki yangu, hakuna kitu kitamu kama hicho. Lakini pia ukisoma Zaburi 103 anakuambia kwamba hakika wanaompendeza Mungu ujana wao utaruka au utarudi, utakuwa kama tai, utapanda juu. Sasa nataka nikuulize, je, unataka kusafiri na ndege? Au je, ulitaka kufanya mtihani? Je, ulitaka kufanya au kutaka ndoa? Je, ulitaka kazi, cheo, huduma? Au ulitaka nini kwenye maisha yako? Ulitaka visa? Ukiona unataka visa alafu ukaota ndoto ya ndege, ina maana Mungu ameshafanikisha kile kitu ulichokuwa unakihitaji. Lakini ukiwa unaona ndege labda umepanda imeripuka, ndege imeharibika, ndege haipandi, ndege imegonga, ndege imepata ajali, ina maana kile ulichotaka kukifanya, ndugu yangu, kwanza kiombee tena. Ina maana ukikifanya kinaweza kiharibike au kilete matokeo mabaya kwenye maisha yako. Sasa ndoto ya ndege ina maana hizi kibiblia. Cha kwanza, ina maana ya kwamba utapandishwa au utapata promotion, kama ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma au chochote kile unachokifanya. Mbili ni maendeleo au progress, ina maana utaprogress, utafanikiwa kwa speed. Lakini ishara ya tatu ina maana ni ishara ya ongezeko, increase. Nne ni nguvu, power. Tano ni fursa, opportunities. Sita ni maono, focus. Saba umakini, attention. Nane hamu ya usafiri, desire to travel abroad. Yaani unakuta kwamba unahitaji kupiga hatua, labda ni ndoa, ni kupata ndoa, kazi, utapata kazi, ni biashara unataka, utapata biashara. Yaani ni ishara kwamba sasa ni wakati wako wa Mungu kukupa neema isiyo ya kawaida. Sasa maana mbaya ni unapoona haya yametokea. Ukiona haya yametokea, rafiki yangu, jua yanamaanisha vifungo, vifo, hasara, ndoa kuvunjika, kukosa hamasa, kushindwa kusonga mbele, kufilisika, kupata hasara. Kwa mfano, unapoota ndege anapata ajali, ndege ukiona inapata ajali, ina maana hiyo ni ishara mbaya kwamba chochote kile ulichokuwa unalenga kukifanya hakitofanikiwa. Kama ni huduma itafeli, kama ni mahusiano ulitaka kuoa utafeli, kama ni biashara itafeli. Yaani chochote kile ina maana kitaharibika. Unachohitaji ni kuomba haraka na kukanseli ile roho ya hasara. Lakini unapoota ndege wanagongana labda na mlipuko unatokea au wanapata ajali, ina maana kuna ishara ya wazi kwamba kuna mambo hayako sawa kwenye maamuzi, mambo hayako sawa kwamba una upinzani, mambo hayako sawa kwamba hauko makini, sababu kugongana na mwingine ina maana hauko makini, ni rubani, huna umakini. Lakini ndege kuona inawaka moto ina maana ni ishara ya hasara, kuangamia kabisa. Kwa hiyo kile kitu unachokifanya kuwa makini. Kama ulitaka kusafiri pia kuwa makini kwamba ndege inaweza ilipuke au unaweza upate hasara. Kama ulitaka kuoa kwamba kute umepata janga au umefanya maamuzi yasiyo sahihi, au biashara yako kuchoma moto kabisa na kuanguka, au hatima yako kuharibiwa na nyota yako kuharibiwa. Lakini pia unapoota ndege inashindwa kuruka, ina maana nguvu yako ni chache. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba anayezimia wakati wa taabu, ina maana nguvu yake ni chache. Kama unashindwa kuruka, ina maana unahitaji maarifa ya ziada. Kuna vitu haujawa makini navyo, lakini pia kuna utaalamu unaukosa kwenye kile kitu unachohitaji kukifanya. Lakini kuona unaachwa na ndege, ina maana ni kutokuwa makini kwenye maisha, Lakini pia kujikuta kwamba wewe uko bize na vitu au watu wasio sahihi, kwa hiyo unaacha kuwa bize na vitu vya sahihi. Lakini pia ni ishara ya vifungo kwamba wewe utaachwa na mafanikio, hutoweza kufanikiwa. Lakini pia kuona unakosa siti kwenye ndege, ina maana ni ishara kwamba hatima yako bado iko mashakani. Kitu unachokifanya ina maana hufanyi kitu sahihi kulingana na hatima aliyoweka ndani yako Mungu. Lakini pia ni ishara ya kupoteza kitu cha muhimu, lakini pia kukosa nafasi, kukosa position, kwa sababu kiti huwa ni ishara ya power, nguvu, mamlaka, utawala, position, kukua jina lako na kuwa na thamani, ni ishara ya kupoteza thamani. Lakini pia mlango haufungiki, haufungwi, ina maana ni ishara ya hatari kwenye kitu unachokifanya. Ina maana Mungu anahitaji uongeze ulinzi ili usije ukaleta ajali au ukapoteza maisha au kuaja kuleta uharibifu kwenye kitu unachokifanya. Lakini pia muda mwingine Mungu anahitaji ulinde mahusiano yako yale ulionayo kwa maneno yawe sahihi, usiwe ni mtu wa kuongea ongea tu ambacho kitu kitaweza kuleta mlango wa shetani. Lakini pia unapoona unashindwa kupanda ndege au kushuka, unashindwa kupanda, ina maana ni ishara kwamba nguvu yako ni chache, lakini pia ni ishara kwamba ya vizuizi, vikwazo. Lakini unapoona unashuka kwenye ndege, ina maana ni ishara ya kuporomoka kutoka hali ya juu kwenda hali ya chini. Ulikuwa juu unashuka, sasa unashuka chini. Lakini ukiona kwamba umeruka na parachuti kutoka kwenye ndege kushuka chini, ina maana ni ishara ya kupoteza ile nafasi, hatima yako kushuka. Lakini ukiona upo kwenye ndege hujui unaelekea wapi, ni ishara kwamba hujafanya maamuzi, hujaweka malengo, hujaweka mipango. Ina maana safari yoyote isiyo na maono, maana yake utaangamia. Ndio maana Yesu akasema, pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Ina maana huwezi ukafika popote kama hauna maono hapa duniani. Kwa ndoto hii ya ndege ina maana hizi, rafiki yangu. Je, umeota ndege? Ni nini kiliendelea na nini kinaendelea kwenye maisha yako? Chukua hatua ya kimakusudi, anza kuombea hiyo ndoto. Mimi nakupa uhakika Mungu atatenda jambo. Lakini kuna vitabu pia vya ndoto, tuna namna ya kuweza kusaidia ili uweze kukua kiroho zaidi na uweze kutafsiri ndoto zako mwenyewe, kwa sababu kitabu hicho cha ndoto kimeeleza wazi wazi namna ya kuweza kutambua ndoto na namna ya kuweza kutafsiri. Lakini pia kuna vitabu vingi vya kiroho ambavyo vitakujenga na kupata nguvu isiyo ya kawaida ya kuweza kushinda kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akulinda, akubariki, Mungu akuneemeshe na kukupa baraka zisizo za kawaida. Akuweke juu usiwe chini, uwe kichwa usiwe mkia, ufanikiwe usiku, ufanikiwe mchana. Mungu awe upande wako na giza lijitenge na wewe dakika hii katika jina la Yesu. Usiache pia kutuma maombi 12 in Jesus name. Amen. Shalom.